Namna hiyo, namna hiyo.
Namna hiyo.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Maisha.
Mungu anasaidia. Karibu na wewe.
Watu wakaja kukaa tu hapa naangalia mechi. Wakae chini hapo. Okay. Inawezekana. Bwana, sasa nataka kujua size. Mzee. Size ya screen ni mita 10 kwa mita 3.
Sasa sasa ili tupate ratio vizuri, umesema it's better tukafanya mita 8 kwa 4, yani nusu yake.
Si ndio? Eh. 8 kwa 4.
Ehe, hiyo ndio itaonekana sawa wachezaji na nini, mpira watu wataenda na nani vizuri. Yani nusu yake.
Haiwezi kuwa zaidi hapo.
Inaweza, lakini sasa kwa nani ya uwanjani ikiwa kubwa sana na masuala ya nani inakuwa shida.
Masuala
Nani yani ya upepo na nini, yani ile kui nani.
ya kustabili. Okay.
Kwa 8 kwa 4 itakuwa kama ile iliyofungwa kule nani.
Sawa.
Ilifungwa Taifa nani Uhuru.
Kile mita 8 kwa 4. Katika hiyo 8 kwa 4 maana yake screen inatoa ngapi?
Lakini tunaacha 150. Yes.
Naweza kama mita 4.
Na maana hata kama mtu baadaye akikaa on stage hapa
Na hii hapa ni 10. Mimi najua ni engineer rafiki yangu. Mimi naweza kuambia hapa specific ni mita ngapi. Sasa chini hapa tumekubaliana mita 8 pale. Eh? Eh, tunaweka mita 8.
Yes.
Na hii hapa ni 10.
Hata kama mtu baadaye akikaa on stage hapa.
Mimi najua ni engineer rafiki yangu. Mimi naweza kuambia hapa specific ni mita ngapi. Sasa chini hapa tumekubaliana mita 8 pale. Eh? Eh, tunaweka mita 8.
Mchukue mwanangu.
Mtabaki njia kuu kama yule mwanao siku ile. Nyie wote nilichogundua wewe na yule nani yule
Bwana wananchi, stage linafungwa hapa tayari kwa ajili ya utambulisho wa X Factor kesho hiyo.
nyie wote
Bwana huko hawalali KMC.
Lichi ile siku yani kakodiwa na nchi nzima. Mpaka huyu jamaa hivi peke yako. Nchi nzima. Lichi na waandishi wa hivi huku, waandishi watu huku.
Na sound kama unavyoziona hizi hapa. Mziki. Wananchi wanadondosha mziki mzito kwa ajili ya utambulisho kesho. Pango mengine ile kule. Ona wananchi wale wapo kazini wale. Ngoja nifanye hivi muone vizuri.
20 kuna tukio la kuingia, kuna tukio la kuingia, kuna tukio la kuingia, kuna tukio la wewe kumkabidhi jezi, alafu kuna atavaa lakini sio yenye namba yake. Namba utaiunveil muda ambapo wewe utamkabidhi, ambayo hiyo pia itakuwa story.
Unajua niko hapa ni mita 5.
Ya anayoingia nayo haina namba. Alafu atakaja juu hapa ndio itapewa namba. Akitembea hapa, akifika juu hapa, amevaa jezi ya kawaida. Akiwa juu hapa ndio anapewa jezi ambayo ina namba.
Kwa namba inakuwa ni story ya pili.
Mimi
Eh? Wewe anakukuta juu kwenye stage.
Ah, okay. Kwa hiyo mimi natangulia.
Wewe watangulia, unapiga maneno kidogo, alafu analeta. Kisha kuja unamkabidhi,
Sawa.
unamkabidhi hiyo namba ya jezi, kila kitu, inapigwa picha pale. Baada ya hapo, zama mipira ile sipo ile.
Nini?
Ile zawadi tulisema tutaiandaa sipo.
Eh.
Kwa hiyo sasa ndo zawadi anakuja anawapa sasa watu wao. Kama tutahitaji pia yes, anashuka chini lakini yes.
Anapewa mpira, anapiga piga danadana, kwenye nyasi sasa anatembea.
Kwenye nyasi huwa anatembea.
Coverage ile pale, anapiga danadana, anapiga mpira mmoja kwa upande huu, anachukua mwingine anapiga danadana.
Sawa. Yaani kwa dakika 20 zinaenea perfect kabisa.
Okay, sawa. Na yeye tunampa nafasi ya kusema kidogo, si ndio?
Na yeye anaongea kidogo
Basi haya, sasa itengeneze ratiba. Sawa. Sawa.
Sawa. Kwa sisi tunaendelea hapa, si ndio?
Hiyo imekaa vizuri baba.
Ah, asante.
Bwana semaji, mmewasha kabisa na taa yani. Mimi nikajua kuna mechi. Semaji, nikajua kuna mechi inachezeka hapa bwana, kumbe mna mipango.
Tumekuja kwenye maandalizi ya tukio la kesho. Kesho bwana ni yapi? Kesho ni tukio kubwa, tukio la kihistoria. Unajua haijawahi kufanyika nchi hii kumunveil player kwenye pitch. Tunaonaga tuko Santiago Bernabeu, tunaonaga wapi huko. Tunataka tuifanye kesho Yanga Afrika kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tumekuja hapa, unaona watu wa stage wanafanya maandalizi. Sound ya kufa mtu, sound imekuja na nyororo hatari, inavutwa na nyororo. Imekuja pa sound ya maana kuhakikisha wote tunakuja kesho KMC wanapata burudani. Kwa hiyo leo hakuna kulala, tupo kwenye maandalizi. Hapa nilikuwa naongea na viongozi kuhusu screen ya wapi, sababu tutaangalia pia mechi yetu kesho live kule Namungo. Tutaangalia mechi live. Kwa hiyo screen itakaa wapi kesho, watu tunawahudumiaji wanaokuja, kila kitu kipo kwenye mstari. Kwa hiyo
Hivi semaji, hii ambayo mnatambulisha mchezaji mpaka mnaweka kiingilio. Tuko tunaona kwa Santiago Bernabeu akina Ronaldo sio akina Kaka. Hii ilishakuja ishakaa kichwani mwako au imetokea baada ya wiki ya mwananchi kupita kwamba watu washatambulishwa?
No, tushakuwa na hii idea, lakini normally matamasha haya mfano Yanga Day normally ndio huwa yanatumika kwa ajili ya kuonyesha wachezaji. Kwa hiyo sisi tunafanya kama tunavyofanya, lakini sio tunafanya kama event ya wachezaji wote. Lakini sasa sisi kwa sababu ya upekee wake tunataka tumtambulishe mchezaji bila kuwa na mechi. Yaani yeye mwenyewe tu mchezaji, yes, awe na thamani hiyo.
Upekee wake.
Kwa hiyo tukifanikiwa kesho, na wanayanga ni waombe tuje tupajaze KMC kesho tufanikiwe, kwa maana yake dirisha dogo inshallah, kama tutakwenda kusajili tutakuja pia na idea nyingine kali, tutamintroduce mchezaji pengine Nyamagana, pengine wapi. Lengo ni kuanza pia kutumia utambulisho wa wachezaji. Kwa mpaka sasa hivi tuna sponsor ambao nilisema watafute kwenye email.
Ndio.
Tuna sponsors kama 7 hivi ambao wameshatutafuta. Sponsors wa daraja ya juu, madaraja ya kati, madaraja ya chini. Tumechukua mpaka mtu ambaye ameweka milioni 2, imagine. Kwa mimi na milioni 2 nataka tu nishiriki kwenye tukio la kesho, tumemchukua. Lakini kuna watu wameweka juu kabisa, kwa mtu kaweka wa juu kaweka ilikuwa ni kama 70 milioni hiyo. Yaani ndio kaiweka juu kabisa. Kwa kuna watu wa 70 milioni, kuna watu wa 50 milioni, kuna watu wa 30 milioni. Kila mtu tunampa package yake. Kwa mfano milioni 2, wana milioni 2 nataka nishiriki, timu naipenda lakini nifanye matangazo yangu. Okay, wewe utachukua kipande hiki hapa tumempa. Mtu wa 70 milioni tumekubaliana naye. Okay, wewe anapokuwa anakuja utaanza coverage yake sehemu fulani, utapata kwenye arc ya kuingilia. Kwa hiyo umekuwa na idea nyingi za kumpa sponsor thamani. Kwa hiyo tuna sponsor wengi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wanayanga kesho jitokeze kwa wingi, ni buku mbili tu. Unakuja getini, mageti ya kuingilia lile pale, geti lile pale, geti lile pale lile. Ukifika wahudumu wapo wa kutosha, unawapa buku mbili yako, unachukua tiketi yako unaingia ndani. Wasanii wa kutosha. K Mzungu anaitwa wale.
K Mzungu msanii.
Squeeze awali na refa. Squeeze awali na refa. Nishafunga naye deal. Kesho yupo Mbwido, kesho yupo Tifa T Voice, kesho yupo. Wasanii wengi wengi tuko nao, lakini tuna DJs wa kutosha. Kwa hiyo kesho ni Kayanga Day kingine. Kama kuna mtu wa kuenjoy uhuru aje kesho akate kiu yake. Watu wataalamu wa picha wa Yanga kesho wapo, kila anayekuja atapigwa picha kesho kwa ajili ya kuenjoy. Makombe ya ngao 2026 lililoibiwa 2025 tumeshalipata, lipo, kesho itakuja hapa. Ta enjoy yani short. Kwa na kesho wewe wahi. Tumetangaza saa 10 lakini ukiwahi sio mbaya. Wewe saa 8 ukija Tiketi yako unaingia ndani. Chukua tiketi yako unaingia ndani, unasubiri burudani hapo mzuri.
Poa msemaji.